Haleluya. Kwa hiyo hapa unakuta kwamba hii COVID-19 imeingia Tanzania taratibu, si taratibu haikuingia, haikuvamia kwa mamia, imeingia taratibu taratibu, lakini ukweli ni kwamba imeingia. Lakini tunamshangilia Mungu na tunamcongratulate sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, jinsi ambavyo amekuwa macho, amekuwa hodari. Nadhani alikuwa karibu sana na kinywa cha Mungu, na sikio lake la moyoni likawa linapiki, linachukua kila kitu alikuwa anamweleza kweli. Kwa hiyo basi akakimbia katika kuhamasisha taifa lake, akahamasisha kanisa lake, akahamasisha kila mtu akiwepo mimi na wewe na wote, Mungu wetu akatuzungumzia, na basi tukafanya yale yote ambayo tumekuwa tunafanya. Bwana asifiwe sana. Sasa basi tunaenda kuanisha sasa corona na huu ujumbe wa Tanzania kwamba nitaliokuwa Tanzania nzima. Sasa ni hivi, ni kwamba Tanzania kweli kabisa tuko kwenye dhambi, tuko kwenye dimbwi la dhambi. Haleluya! Na dhambi ni nyingi nyingi sana, na tuliomba tangu mwanzoni, wakati ambapo tunatubia hizi dhambi, tutaje moja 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 kwa jina lake. Tusiseme tu Mungu tusamehe dhambi. Ibilisi atajificha huko. Uzinzi utasema aha, kumbe hajui niko, wacha nijitambe vizuri. Kwa hiyo tunataja moja moja. Kwa nini? Kwa jina lake. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba Tanzania ziko dhambi nyingi. Anaposema atatuokoa, sikutuokoa katika hizo dhambi. Kwa hiyo hapa ukienda Wagalatia 5 pale 19-21 utakuta neno la Mungu ni kweli na amina siku zote. Neno la Mungu li hai siku zote, ni hai kila siku. Kila siku tunaposoma lazima likatupa meseji mpya. Kwa hiyo hapa unakuta zinatajwa zile dhambi, anasema kuna uasherati, kuna uchafu, kuna ufisadi, kuna kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa utakuta hapa yeye aliandika huu waraka ni Paulo kwa kanisa la Wagalatia. Utakuta sasa yeye Paulo kwa wakati huo hizi dhambi ndizo zilikuwa zinaonekana, na ndio sababu akamalizia sentensi kusema na zingine zinazofanana na hizo. Lakini sasa ukija hapa kwetu utakuta zingine nyingi nyingi ambazo hazikuwepo kwa Wagalatia wakati huo. Mfano, ushoga haukuwepo wakati huo. Kwa mfano kuharibu mimba haikuwepo wakati huo. Labda mambo mengine, vijana, ukiangalia jinsi ambavyo vijana wamepotoka, vijana hawana heshima, hata kama ilikuwepo ilikuwa ni kidogo sana. Alafu dhambi za kudharauliana, ndugu hamjui ndugu mwenzake, ilikuwepo kweli. Ndio sababu Kaini Abel yule ndugu yake na Abel ni Kaini akamuua ndugu yake, vilikuwepo. Lakini sasa unataka kukutazamisha kwamba Tanzania tuko kwenye, kuna dimbwi kubwa, bahari kubwa ya maovu, na hiyo bahari watu wamedumbukia humo, watu wamedumbukia humo na tumejisahau. Haleluya! We achana nayo hata isipokuja, si tumeshaelewana? Tumeelewana kwamba sasa hivi kuna dhambi hizi hapa tumesoma pamoja na nyingine nyingi nyingi, kwa hiyo tumedumbukia humo. Tulishakwambia kwamba Mungu hayuko tayari kuondoa korona, watu wapone ili wapate nguvu za kuendelea kufanya maovu. Haleluya! Hiyo kabisa, Mungu hayuko tayari watu wapone ili waendelee kufanya maovu. Kwa hiyo basi, ili kweli korona iondoke, anachotaka Mungu ni moyo wa watu urudi kwake, kwa sababu hapendi hizi nafsi ziangamie kuzimu. Hapendi kazi ya mikono yake imtumikie adui shetani. Mungu ni Mungu mwenye wivu, neno linasema, na Mungu hapendi watu vuguvugu. Tumesoma, mtumishi baba ametuambia tusome ile Ufunuo 3 pale, ule mstari tulisoma ni 6:16 pale, kwamba hapendi watu vuguvugu, vuguvugu anawatapika. Kwa hiyo basi Mungu kwake kuponyesha dunia nzima na COVID ni jambo rahisi sana, ni tamko lake mara moja tu.
Tena ni kwa bei ya damu yake yeye mwenyewe. Kumbuka tunatafakari uhusiano wa korona na huu ujumbe uliokuja Tanzania kwamba nitaliokoa taifa zima. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu sasa kwa sababu hatukufa kwa korona, hatukufa, si ndio? Au ni wachache sana. Sisi tuko hapa na hatuna korona na wala haitathubutu kutufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna Yesu ndani yetu. Haleluya. Korona si kitu kidogo tu, alafu Yesu aliye ndani si mkubwa kabisa. Kwa hiyo akichungulia hivi, akimwona Yesu, ulishaona mtu anakimbia? Ndio hivyo inakimbia. Haleluya. Kwa hiyo hatujafa na korona na hatutakufa kwa sababu tuna aliye mkubwa sana ndani yetu. Sasa hapo ndipo linakuja swala la imani sasa. Ndio sasa ukisikia imetoka 4, imefika 20, imefika 50, wewe usijali. Mwambie shetani wewe endelea tu, kuna la Bwana linasimama hapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa ndio tunasema kwamba lakini COVID imetuamsha kwenye dimbwi kubwa la dhambi na usingizi mzito, kwamba tunahitaji kutubu na kumrudia Mungu kwa nguvu tena kwa haraka sana. Si unaona kwamba hii COVID imekuja? Si umeona kwamba tunatangaziwa kufunga na kuomba? Kama haikuwepo tungeambiwa tufunge, hatungekumbuka, si ndio? Hatungekumbuka, lakini zile dhambi zipo, hazijaguswa, zipo tu. Sasa kama zipo hazijaguswa, tutaokoaje? Tutaokolewaje? Mungu ataokoaje taifa zima? Ni kitu ambacho kitawezekana. Kwa hiyo hii COVID-19 imetugutua katika usingizi, imetushtua katika usingizi. Kila mtu anamtafuta Mungu wake. Haleluya. Kila mtu anamtafuta Mungu wake, na ndio hicho Mungu anataka kwetu, tumtafute Mungu. Hivi nikwambie wazi kabisa, wazi kabisa, yaani tukikaa tu hivyo hivyo tusitubu, alafu tutubu zile siku tatu, kila mtu akakaa kimya kama vile kobe anarudisha kile kichwa chake kwenye ile nyumba yake, tukakaa kimya tukalala. Sasa ataleta COVID-20. Haleluya. Lakini sasa hii 19 tutoshe tu, tuamke moja kwa moja. Kama ni toba tutubu kweli kweli, kama ni kumshukuru Mungu kwa vile anatupeleka tumshukuru kweli kweli. Manake hata sasa hivi yani inabidi tumshukuru sana kwa vile ni hawa hawa. Nilisema ni ngapi? 254. Yani tunapaswa tukapiga maparapanda, mazeze, mabaragumu kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu muda wetu ni kidogo sana, basi tuseme tu kwamba tunahitaji tukaendelea kurudia toba ya kweli kabisa. Kwani watu wote wameshatubu? Si bado? Lakini hii COVID hii imeamsha watu usingizini. Hata mtu ambaye hasingemtafuta Mungu kabisa kabisa katika maisha yake atamtafuta. Na basi huu ushuhuda, sio ushuhuda, huu nabii wa kusema kwamba nitaokoa Tanzania nzima utasimama, kwa sababu korona imeamsha watu katika usingizi wa usiku wa manane. Haleluya. Ndio sababu lazima tuwe tunatubisha watu mara kwa mara, tutubishe watu mara kwa mara, tunaendelea kutubu, na hata tutakuja, Mungu akipenda, tutakuja na program nyingine jinsi ambavyo atatuelekeza, na sisi tutafanya tu jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza. Kwa hiyo pia tutaangalia angalia basi wewe unayesikia usiachwe nyuma. Of course unaposikia huu ujumbe, korona haipo tena katika ulimwengu wa roho. Lakini msingi mkubwa wa wokovu ama uamsho Tanzania umeshajengwa. Kwa hiyo endelea kuweka tofali moja juu ya lingine, na tunaweza kusema kwamba agent wa uamsho mkubwa Tanzania ni korona. Yaani agent ni nini? Sababisho. Sababisho kubwa la uamsho mkubwa Tanzania ni korona. Haleluya. Manake ungeweza kuchukua mahesabu. Manake si tunatubisha redioni, si wanatubisha huko makanisani. Ingekuwa tuko smart kama wenzetu kuweza basi kupata matakwimu ya watu ambao wameokoka tangu tuanze toba, ungeshangaa.
Ungefanyaje? Ungeshangaa, na tutaendelea kushangaa pia. Kwa hiyo tunapotafakari korona, hebu tuseme ni agenti mkubwa wa kutimiliza huu nabii wa kwamba nitaiokoa Tanzania nzima. Bwana inuliwe sana. Labda nimalizie kusema wana wa Israeli walipokosa walitubu sana. Hebu sema walitubu sana. Walitubu, tuliona walivyovaa magunia kule Ninawi, tuliona jinsi walivyotubu wakati ambapo kwenye Yoeli Mungu aliwanyima mvua kwa zile siku 4. Walitubu sana sana sana, na Mungu aliwasamehe sana sana. Kwa mtini jifunze, na sisi ndio hivyo hivyo tunakwenda kusamehewa na kurudia upya katika jina la Yesu. Alafu ya pili nimekuambia kuna tafakari tatu. Ya pili tunakwenda kutafakari kwamba hii COVID kuna kitu kinaitwa nabii za siku za mwisho, na kati ya hizo nabii za siku za mwisho kuna kitu kinaitwa dhiki kuu. Kwa hiyo sasa unapokaa unatafakari hii COVID-19 na hizi nabii za siku za mwisho, unapata kitu tofauti kabisa kabisa. Na hii zaidi utasoma katika Ufunuo 6 mlango wa 6 mlango wa 8 mlango wa 16. Sisi hatutakwenda kusoma. Haleluya. Sasa kwa kifupi sana, unajua ukisoma hivi dhiki za mwisho ambapo tutakwenda kuangalia kwa kifupi sana, ukisoma hizi nabii za siku za mwisho, yani akili haipokei sana vizuri, unaona kama ni vitu ambavyo havitakuwepo. Lakini ninakwambia hivi, kama imewezekana kwa COVID-19 kuwepo juu ya uso wa nchi kwa staili ambayo imekuwepo, basi kuwepo kwa dhiki kuu ni jambo linawezekana kabisa.